Vyama na miungano ya wapangaji kutoka makazi ya pamoja maarufu kama estates Likoni, Chuda, Changamwe, Bakstani, mtaa wa Khadija, Malandini hapa Mombasa wamepaaza kilio chao kufuatia ubepari ulioko katika unyakuzi wa ardhi za makazi yao kwa kisingizio cha kujengwa nyumba za bei nafuu. Haya yanakuja siku tatu tu mbele ya sherehe za mashujaa zinazotarajiwa kufanywa katika kaunti ya Kwale, kinaya kikubwa kwao kikiwa kwamba kauli mbiu ya sherehe hizo mwaka huu ni nyumba za bei nafuu, maana affordable housing.
Na tukiangalia successes za hii affordable housing ni yule wa chini, yule mama mboga, yule bodaboda, yule wa kuuza njugu, yule wa kuuza viatu ameingia kwa zile nyumba. Hakuna kwamba matajiri wanaon zile nyumba. Ndio mpaka sasa hii hata ukienda kwa governor ukimuuliza who are the beneficiaries of the Buxton project, hatawapatia. Ni kwa nini? Ni matajiri. Ni kwa nini wamezichukua hao? Na hawataki kutoa hiyo list, maanake majina ni hao ama ndugu zao ama mashemeji zao, kaka zao, dada zao, marafiki zao ndio wameon zile nyumba pale.
John Tsuma ambaye anawakilisha wapangaji wa Bakstani pamoja na Jack Maina kutoka Likoni wanaeleza kauli zao kwa hisia kali.
Hapa tunaona kuhadaiwa na hawa developers na tunaona kuhadaiwa na county government, especially the governor ambaye anajifanya kwamba anatetea watu lakini yeye ni mwongo na unaona kwamba hii ni unafiki kabisa. Inawezekanaje ya kwamba anaanza aenda kimbilia Chuda sasa hii kutaka kubomoa ili hali wakaji wake wa Pakistani, wakaji wake wale wa kule Likoni hawajawaregesha? Inawezekanaje kwamba sasa hii hajui wanalala wapi, kodi wanalipa vipi, maisha yao yalivyobadilishwa, wanahangaika kivipi? Na ni yeye bado still tulimpeleka Senate. Kumpeleka Senate mpaka sasa hii hajawahi kuimplement ile Senate resolution ya kwamba 194 units aweze kupatia watu wa Pakistani. Na mpaka sasa hatujui kwa nini hata kuwapatia watu wa Pakistani. Tunaona nyumba zimebadilishwa ni Airbnb. Tunashindwa sasa, are they solving a housing problem, a housing crisis, ama are they solving a commercial business affair ambao kwa wameingia nayo na kina developers?
Sisi tuko na kilio kimoja, na kilio chetu ni rahisi sana. Mombasa hakuna affordable housing, na Mombasa affordable grabbing, manake wizi tupu, wanagawanya hizi ardhi wao wenyewe. Kwa hivyo sasa tunataka rais anakuja Mombasa, hata kama amekuja aelezwe ile yote anaambiwa ni uongo. Sisi tuambia ukweli, aje hapa chini tumueleze ukweli wa mambo wa affordable housing. Manake Mombasa hakuna affordable housing, na hiyo aelewe, na akija asiseme uongo, ameambiwa uongo.
Kwa upande wake, Munira Ali Omar ambaye ni afisa wa ardhi katika shirika la Haki Yetu akiungana na wapangaji hao ameeleza taswira isiyoridhisha ya wapangaji kufurushwa kiholela inayotokota kwa sasa katika maeneo ya makazi ya pamoja Chuda na Khadija, akiongeza yanayofanyika ni kinyume cha katiba.
And so we are asking, how can they afford home ownership if they are struggling to afford rent? So in recognition of these pressing challenges, the Senate made 10 resolutions in November last year. It was resolved by the Senate in 2023 that the county government of Mombasa must allocate its share of 184 units of phase 1 to the former tenants of Buxton. It was also resolved that the State Department of Housing and the county government of Mombasa must come together and develop a mechanism to ensure that the remaining 336 Buxton tenants acquire units in Buxton through tenant purchase scheme under the National Housing Fund. But we have seen that the government has decided in May 2023, in May this year, to invest in 20 billion in treasury bills, citing that the Affordable Housing Fund is idle. So it is discouraging to see that despite clear directives from the Senate, the government chose to invest in 20 billion collected from the housing levy in treasury bills. And this decision raises serious questions about the government's commitment to honoring its obligation to offer housing to affected Kenyans.
Ni wakati huo huo ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika hilo la Haki Yetu Peter Kiama ametaja kuwa yanayotendeka kwa wakazi wa Mombasa ni dhulma kubwa inayofanywa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Mombasa wakishirikiana na wawekezaji wa kibinafsi.
Sisi tumeghadhabika zaidi kwa sababu ya mpangilio wa manyumba ama mpangilio wa makao wa serikali kuu wakishirikiana na serikali ya ugatuzi, hasa serikali ya ugatuzi ya Mombasa. Kama mnavyoelewa, wale ambao walikuwa wanaishi kule Buxton waliahidiwa kwamba watapata makao baada ya manyumba kumalizika. Miaka 3 baadaye hawajapata nyumba hata moja. Lile shamba ambalo lilijengwa yale manyumba ya Buxton lilikuwa ni shamba la serikali, lakini saizi liko na investor ambaye hakulipia hiyo ardhi. Je, twauliza, mbona tunapeana ardhi ya umma bure kwa wale wawekezaji waweze kujenga manyumba watuuzie kwa faida, na hii faida haiji kwetu? Tunaona kwamba kule kuna ulaghai wa ardhi ya umma katika nchi yetu.
Baada ya kauli hizo, swali linalobaki la kutafakari kwa uzito ni unyakuzi wa ardhi wa makazi ya watu ndio uliofanywa sasa kuwa bei nafuu Mombasa, au ni kweli nyumba za bei nafuu zipo kama inavyoashiria kauli mbiu ya siku ya mashujaa mwaka huu? Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.